Katika kitu ambacho kilikuwa cha kihistoria sitokuja kutosahau kabisa tukio ni kwamba tulikuwa tuko Kremlin, Moscow. Ukafunguka mlango, akaja Boris Yeltsin ambaye ndo alikuja kuwa rais wa kwanza URUSI baada ya kuvunjika kwa Soviet. Akasema nyuma ya mlango ule kuna majenerali wote wakubwa wa Soviet Union na wote tumekubaliana kwamba, akasema Professor Jeffrey Sachs kwamba kuna list ambayo ya kuondoa serikali na viongozi Middle East, kwamba hawa viongozi wote wanatakiwa waondoke. Na ukiangalia unakuja ukijoin dots unaona kwamba kuna rais fulani aliondolewa, nani aliondolewa, nani aliondolewa, yote ndani ya Middle East. Huyu anayeongea hapa ndo alikuwa ndo mshauri wa rais wa mwisho wa USSR, wa Soviet, kabla ya kumalizika kwa vita vya Cold War na kusambaratika kwa Soviet Union. Bonge moja la interview ambalo limejaa madini. Madini haya ni mazito kwa sababu ya mtu ambaye anatema madini haya. SNS Fuse, huwa tunapokea maoni ya wana SNS na wana Fuse na wengi, na ilifika actually ilikuja direct kutoka kwa Sky kwamba wana Fuse, wana SNS wameomba tuichambue hii interview. Kama mnakumbuka interview ya mwisho ya aina hii kuiongelea ilikuwa ni interview kati ya Tucker Carlson na President Putin. So this time ni Tucker Carlson pamoja na Professor Jeffrey Sachs. Nitamwongelea huyu profesa na kwa nini interview hii ina umuhimu sana. Ila hebu tupitie kwa sababu ni interview yenye masaa mawili na imejaa madini mazito sana. Nachokushauri, kama umekuja na mawazo yako au na taswira yako, hii sio sehemu sahihi. Nenda katafute content nyingine ya kuangalia. Ila kama umekuja na open mind, unaongozwa kwa facts and logic, unataka kujoin dots, wana Fuse tujiandae kujoin dots kwa sababu kuna dots nyingi sana ambazo zinakuja kujoin, na kuna baadhi ya vipande ambavyo hapo nyuma vilikuwa viko wazi, leo tunapata vile vipande vya kwenda kujoin pale ili tupate taswira ambayo imeshiba zaidi, tofauti na tulichokuwa nacho kipindi cha nyuma. Tucker Carlson anaanza, anasema hivi: kitu ambacho tuliambiwa baada ya majeshi ya URUSI kuingia UKRAINE ni kwamba waliingia bila kuchokozwa, yani unprovoked. Hawakuwa na sababu yoyote ya kuvuka mpaka na kuingia UKRAINE.
The Russian military has begun a brutal assault on the people of UKRAINE. Without provocation, without justification, without necessity. This is a premeditated attack.
Russia's unprovoked and cruel invasion has galvanized countries from around the world.
Russia's unprovoked and unjustified attack on UKRAINE.
Russia conducted an unprovoked war of aggression against UKRAINE.
This unprovoked Russian war of aggression has got to be met with strength.
Vladimir Putin decided, unprovoked, to start this war.
Kwa hiyo kwa ufupi wote walichokisema ni kwamba URUSI imeshambulia UKRAINE bila kuchokozwa, bila sababu yoyote. Walikuwa hawana sababu stahiki ya kuivamia UKRAINE. Profesa Jeffrey Sachs anajibu, anasema hiyo kauli ni kauli ya kimakosa na inapoteza kabisa uhalisia wa ukweli wa mambo. Tucker Carlson, ni nini kilianzisha vita? Unajua haya ni maswali ambayo ni very basic, lakini watu wengi sana huwa hawajali kuyauliza kwa sababu the most basic questions, maswali ambayo ni ya simple kabisa, ya kimsingi kabisa, huwa yanasaidia sana kuelewa tatizo lilivyo. Kwa hiyo Tucker Carlson anauliza ni nini kilianzisha hivi vita? Na hapa ndo maana nikasema tujiandae kujoin dots. Kama watu mnakumbuka, katika interview ya Tucker Carlson na Putin, Putin alichukua zaidi ya nusu saa nzima kuelezea historia ya URUSI. Kwa watu ambao hawakuelewa, walisema Putin was stalling. Hata Tucker Carlson mwenyewe mwishowe anasema tulipoanza na Putin akawa anaongelea historia kwa zaidi ya nusu saa, nikasema hii ni tekniki ya kupoteza muda. Lakini alivyoweka facts na alivyoweka logic mbele, akaangalia facts zikoje na logic ikoje, ika make sense kwake Tucker Carlson. Akasema kwanza interview ile haikuwa ina kikomo cha muda. Kwa hiyo kisingizio cha kusema kwamba alikuwa anapoteza muda wa zaidi ya nusu saa kuongelea historia haina mashiko. Cha pili, anasema kwamba tulipofika kikomo cha interview, yeye hakumaliza interview na kusema tumeishia hapa. Putin alimuuliza Carlson, una maswali mengine? Kuna chochote kingine ungetaka tujadili? Kuna chochote ungependa kuniuliza ili niongelee? Tucker Carlson akasema hapana, Nimeishia hapa, nimemaliza. Kwa hiyo alivyotumia facts and logic ya kuangalia, je, Putin alikuwa anapoteza muda kuongelea historia na kuangalia facts zikoje, logic ikamwambia kwamba Putin hakuwa anapoteza muda. Sasa kwa nini nasema haya maneno? Baada ya kuulizwa na Tucker Carlson swali ambalo ni very basic, ni nini kilianzisha hivi vita, kwa almost nusu saa Professor Jeffrey Sachs akaongelea matukio yaliyopita huku nyuma, kwa maana kwamba alikuwa anaongelea historia ambayo ilitufikisha hapa. Sasa the most interesting thing ni kwamba Putin aliongelea historia kwa kiasi kikubwa ya takriban zaidi ya miaka 1000 au 1500, historia ya URUSI katika taswira zake tofauti tofauti na vita vyake tofauti tofauti mpaka walipofikia pale, ili mtu uweze kuwaelewa Warusi. Professor Sachs alichokifanya ni kwamba kaongelea historia, lakini hakurudi mbali sana kama alivyorudi Putin. Yaani unaweza kusema kachukua Putin alipoishia, alafu yeye akaendeleza, kwa maana kwamba mostly ameongelea tangia Soviet Union katika vita vya baridi mpaka leo hii tulipo. Kwa hiyo itakupa taswira nzuri sana ukiweza kujoin dots kati ya majibu ya Putin na majibu ya Professor Jeffrey Sachs, utaweza kuwa na taswira nzuri sana. Na ndio maana nikasema tujiandae kujoin dots, na huwezi ukaelewa jambo bila kujua historia yake. Sasa Professor Jeffrey Sachs anaeleza, hii nilikuwa na kuandaeni ili muweze kupokea hizi information katika taswira ambayo mtajua information hii inaiweka sehemu fulani, information hii inaiweka sehemu fulani, ili jedwali lipate kutengeneza taswira nzuri akilini mwako. Profesa anasema hivi, serikali ya Marekani, na haya ni maneno yake na nukuu Professor Jeffrey Sachs, serikali ya Marekani, naomba tusiseme raia wa Marekani, maana wao raia hawahusiki na hili. Yaani hapa kwa wanafuse wanajua ninapoongeleaga Marekani huwa namaanisha, na nishafanya distinction, nishai kutofautisha kati ya serikali ya Marekani na raia wa Marekani. Professor Jeffrey Sachs ni kama vile unaweza ukasema kachukua maneno yangu mdomoni na akayatumia hivyo hivyo. Hii haimaanishi ananikopi wala mimi namkopi. Inamaanisha kwamba watu wenye uelewa sawa huwa wanaongea katika mstari sawa. Kwa hiyo amesema hivi, serikali ya Marekani, naomba tusiseme raia wa Marekani, maana wao raia wa Marekani hawahusiki na hili. Anasema Marekani, anasema serikali ya Marekani iliamua kuitumia Ukraine kuingiza majeshi yake NATO mpakani mwa URUSI na kuweka silaha kwa sababu US ni superpower. Anamaanisha nini? Anasema Marekani ni superpower, ana nguvu, anaamini kwamba anaweza akafanya chochote wakati wowote, sehemu yoyote, kwa njia yoyote, bila kupingwa na yeyote. Kwa hiyo Professor Sachs anasema Marekani iliamua kuingiza majeshi katika ardhi ya Ukraine, kuweka silaha zao pale na kuingiza jeshi la NATO katika mpaka wa Russia. Anaendelea, Waingereza ndo wa kwanza kutaka kufanya hivi miaka 170. Yaani lazima uelewe historia ya Mwanafuse ili uweze kujoin dots vizuri. Kwa hiyo anasema Waingereza ndo wa kwanza kutaka kufanya hivi miaka 170 iliyopita, kwa tarehe ni 1853 mpaka 1857, katika kitu ambacho kinajulikana kama Crimean War, vita vya Crimea. Na hivi ndo vitu watu wengi hawavifahamu, ila leo tunapata nafasi ya kusoma historia hii. Kulikuwa kuna vita vinaitwa vita vya Crimea. Idea yao ni kwamba tuizingire URUSI kwenye Black Sea. Wakiweza kufanya hivyo wataidhoofisha URUSI. Naomba hii mupigie mstari. Idea ya Uingereza, wakati Uingereza ndio ilikuwa superpower, waliangalia na wakasema URUSI anahitaji Black Sea. Tukimzingira katika Black Sea tutaidhoofisha URUSI kwa sababu itakuwa ni kama vile landlocked countries. Wana sehemu nyingine ambayo ni bandari, lakini ya Black Sea ni muhimu zaidi kwa sababu ndio njia rahisi ya kupitia Ulaya na kwenda kwengine kote duniani. Kuna mtu ambaye tushai kumwongelea ambaye Professor Sachs anamtaja hapa, Brzezinski. Huyu ndo mastermind ambaye ndo alianzisha na kusababisha vita vya Soviet Union na Afghanistan. Wanafuse ambao tumeanzia wanajua nilipokuwa naelewesha kwenye mwaka mmoja wa vita vya Ukraine, nilielewesha hii swala kwa uzito zaidi na nikaweka na ushahidi. Kwa hiyo Professor Sachs anasema Brzezinski mwaka 1997 akasema tufanye hili. Tufanye lipi? Tufanye lile ambalo Uingereza walitaka kufanya. Tuizingire URUSI kwenye kila kona katika Black Sea, katika bahari nyeusi.
Tufanye nchi zote za Black Sea ni nchi za NATO, ikiwepo Ukraine. Narudia mwanafuse, huwezi ukaelewa mgogoro unaendelea sasa hivi bila kuijua historia. Kwa hiyo hivi vita vya Ukraine ambavyo viko sasa hivi vilipangwa mwaka 1997. Brzezinski akaandika schedule, akaandika ratiba au timetable nzima ya jinsi ya utekelezaji wa hii ajenda hii ya kuizunguka na kuizingira URUSI katika Black Sea, ikiwemo kuingiza nchi zote za katika Black Sea ziwe za NATO pamoja na Ukraine. Wa kwanza kutekeleza mpango huu alikuwa ni Rais Clinton wa Marekani. Wanadiplomasia wa kipindi hicho katika serikali ya Clinton, mtu kama George Kennan alisema hili ni kosa kubwa sana. Alikuwa anamwambia rais wake Clinton, lakini pia alikuwa anaambia jumuiya ya kiintelijensia kwamba hili ni kosa kubwa sana kuingiza nchi ambazo zilikuwa ni former Soviet republics ziingie kwenye NATO, lakini vile vile kutaka kuizingira URUSI kwenye Black Sea. Waziri wa ulinzi katika serikali ya Clinton, Bill Perry, alisema natakiwa kujiuzulu kupinga hii. Kupinga nini? Mpango wa kuizingira URUSI kwenye Black Sea. Kumbuka hii ni mwaka 1997. Huyu bwana Brzezinski katika hiyo mwaka 1997 aliandika makala, yani timetable nzima ya jinsi kutanua NATO na kuandika kwamba itakapofikia mwaka 2005 mpaka 2010 Ukraine ialikwe kujiunga na NATO. Mnadhani hivi vitu vinatokea tokea tu? Mkuu wa NATO anaamka tu anasema okay, Ukraine karibuni, au viongozi wa Western wanaamka tu wanasema karibuni. Hii ni mipango ya muda mrefu. Shida ni kwamba watu hawawekezi kwenye kusoma na kuongeza elimu. Wanafuse wanaelewa. Huu ni ushuhuda mwingine. Nilishaongelea nikasema hivi vita havikuanza mwaka 2022. Watu ambao uelewa wao ni mdogo au wanasikiliza mainstream media wanaamini kwamba hivi vita vilianza mwaka 2022, kama vile watu wanadhani vita kati ya Israeli na Hamas au Israel na Palestina vilianza Oktoba 7. Wanajaribu kufunga macho matukio yote yaliyotokea huku nyuma, na hii ndo nguvu ya mainstream media. Wanaweza wakakubadilishieni narrative, wakakubadilisheni taswira ya habari au hali halisi, mukasahau yaliyopita, tukaongelea yanayokuja. Kama vile mpaka leo hii wanakumbusha jinsi Hitler alivyoua Wayahudi milioni 6 na kumfanya ndo mtu mbaya zaidi, lakini wamepotezea kabisa kumwongelea King Leopold jinsi alivyoua Wakongo kati ya milioni 10 mpaka 20. Wanajaribu kutusahaulisha. Ndo maana kuna umuhimu sana wa Mwafrika au mtu yoyote binafsi ambaye anataka kuwa na uelewa mzuri ili afanye maamuzi mazuri, kujua historia na kuwa na elimu. Jeffrey Sachs anasema Putin alipoingia madarakani, kipaumbele chake ilikuwa ni kushirikiana na Magharibi. Na hii vitu tumeongea lakini tunarudia kwa sababu sasa hivi kwa stage ambayo Fuse imefikia, vitu vingi ni marudio. Asilimia kubwa ya vitu vingi ni marudio au tulishavitabiri hapo before. So Putin alivyoingia alijitahidi sana kushirikiana na nchi za Magharibi ikiwepo Marekani. Na huku mbele tutakuja kuongea jinsi gani na kulikuwa kuna ukaribu kiasi gani katika serikali ya URUSI kabla na baada ya kuvunjika Soviet Union ya kutaka kushirikiana. Na nishaongelea nikasema Putin aliomba kujiunga NATO, na kwenye interview yake na Carla Taxon waliifanya. So Putin alimwambia Clinton nataka kujiunga NATO. Clinton akamuuliza uko serious? Akamwambia yes, niko serious za kujiunga NATO. Akamwambia sawa. Alivyoondoka akaenda akashauriana na washauri wake kina CIA, akarudi akasema washauri wangu wamekataa usijiunge NATO. Sasa ikiwa NATO imetengenezwa kwa sababu ya kupambana, kwanza original NATO ilitengenezwa watu wasioelewa kwa ajili ya kupambana na USSR, Soviet Union. Soviet Union ilipokufa ilitakiwa na NATO ife. Aya, tuchukulie kwamba inataka kupambana na URUSI. URUSI angejiunga na NATO, ina maana kuisha habari, kusingekuwa kuna haja ya NATO, vita vilikuwa vimeisha. Anyway, so Professor Jeffrey Sachs anasema Putin alipoingia alijitahidi sana kuwa karibu na Wamarekani na nchi ya Magharibi kwa ujumla, lakini wao walikuwa wanaenda kinyume na hicho. Kwa sababu gani? Kipindi kile URUSI ilikuwa dhaifu sana na Marekani ilikuwa ndo imebakia ndo superpower. Kwa hiyo wakafanya vitu vingi sana ambavyo kimoja ya vitu vya muhimu sana ni mashambulizi, wengi wanaifahamu kama matukio ya Kosovo, kuipiga mabomu, kuishambulia kwa mabomu Belgrade kwa zaidi ya siku 78. Tucker Carlson kauliza swali very simple lakini la muhimu sana. Kwa nini tulishambulia Belgrade? Sikiliza jibu. Kwa wewe ambao unataka facts and logic, Chukua ukweli wa mambo ili uweze kuangalia mambo kwa taswira halisi. Profesa Jeffrey Sachs anasema lengo ilikuwa ni kuigawa Serbia na kuwa nchi mbili ili tupate Kosovo. Kwa nini walikuwa wanaitaka Kosovo? Ili tupate sehemu ya kuweka kambi kubwa zaidi ya NATO barani Ulaya. Umeelewa? Lengo la kumshambulia Milosevic kipindi kile na kuigawa Serbia, onekana wanaitetea Kosovo, ilikuwa wapate eneo la kuweka kambi kubwa zaidi ya NATO Ulaya. Kwa hiyo tunarudi kwenye swali letu. Sasa jiulize, ikiwa Soviet ilibomoka mwanzo wa mwaka 1900 kwenye 1990s na imebomoka kwa zaidi ya mwongo mzima, a decade, zaidi ya miaka 10, na Urusi ilikuwa ni dhaifu sana kipindi hichi. Naomba tu join dots ili muelewe. Urusi, Soviet Union ilicollapse mwanzo wa mwaka 1990 in the early 1990s. NATO iliishambulia Belgrade mwaka 1990, ni takriban miaka 10. Ndani ya miaka 10 USSR imebomoka, Soviet haipo tena. Urusi iko dhaifu sana, inafuka au inanuka rushwa, nchi ambayo ilikuwa iko katika hali ya ovyo sana. Kwa maana kwamba walikuwa ni dhaifu kijeshi, walikuwa ni dhaifu kiuongozi, walikuwa ni dhaifu kiuchumi, na USSR haipo tena. Kwa nini NATO walikuwa wanahitaji kambi mpya na kubwa zaidi Ulaya? Si unanielewa? Adui wako amekufa. Kwa nini wewe unahitaji NATO kambi kubwa tena zaidi ya NATO Ulaya? Kwa hiyo mtakuja kuelewa hii ni mipango ambayo ilikuwepo tangia zamani. Vitu vinavyotokea sasa hivi ni mipango ambayo walikuwa wameipanga tangia kipindi hicho. Tunaenda kwa facts and logic. Jiulize swali lingine. Ni nani ambaye ana haki zaidi ya kujilinda? Je, ni Mrusi dhidi ya Ukraine ambaye mpakani kwake, katika mpaka kati ya Russia na Ukraine, kuna majeshi ya NATO yanakuja kuwekwa, au USA Marekani ambaye yuko zaidi ya kilomita 10,000 kutoka Ukraine, lakini wanaingia Ukraine na kuisupport Ukraine kwa kusema kwamba Marekani hii tunalinda usalama wetu. Tucker Carlson anasema kwa hiyo vita vya Kosovo sio kuokoa Waislamu waliokuwa hapo, kwa sababu kisingizio as usual, false flag cha NATO kuishambulia Belgrade ni kwamba kuna Waislamu walikuwa wanakandamizwa, kwa hiyo walikuwa wameenda kuwaokoa Waislamu. Professor Jeffrey Sachs anasema vile vita vya Kosovo ilikuwa ni kulinda military industrial complex, kwa maana kwamba waendelee kuuza silaha, silaha zitumike, ni biashara yenye faida sana kwa wanaotengeneza silaha, lakini pia ni kupata bezi ya NATO kubwa zaidi Ulaya. Jeffrey Sachs anaendelea kuendeleza matukio kwamba mwaka 2002 US ikajitoa bila sababu yoyote ya msingi kwenye Anti-Ballistic Missile Treaty. Kuna mfumo wa kujilinda na mizinga au makombora ya ballistic. Kwa ufupi, kwa wasielewa, ballistics ni aina ya makombora ambayo yanatembea masafa marefu sana, yanaruka juu alafu yanakuja yanashuka chini. Hizi nchi zote zilikubaliana kwamba wote wasitengeneze kinga au ulinzi dhidi ya haya makombora. Kwa sababu gani? Kwa sababu deterrence, kinga iwepo. Kwa usielewa ni hivi, mimi nikiwa na uwezo wa kukushambulia wewe na wewe ukiwa na uwezo wa kunishambulia mimi, wote tutaogopa kushambuliana, kwa sababu kila mmoja anajua nikimshambulia yeye na yeye atanishambulia mimi. Lakini mmoja akiwa na uwezo wa kushambulia na kujikinga dhidi ya mashambulizi ya upande wa pili, atakuwa na advantage, atakuwa ana incentive ya kumshambulia mwenzie, kwa sababu anajua mimi nina uwezo wa kumshambulia na nina uwezo wa kujikinga dhidi ya mashambulizi yake. Kwa hiyo hii ilikuwa inaitwa guaranteed mutual destruction. Wote walikuwa wanaheshimiana. Sasa Marekani alipojitoa, inamaanisha aliyetengeneza system ya ulinzi ya kujilinda yeye. Kwa hiyo yeye alikuwa na uwezo wa kumshambulia Mrusi, lakini ametengeneza mfumo wa kujilinda dhidi ya Urusi. Kwa hiyo ilikuwa ni kosa la kimkakati. Na wasiojua, hii ndio iliyopelekea Putin kuagiza wanasayansi wake watengeneze hypersonic, watengeneze Sarmat, watengeneze Bulavan, watengeneze mifumo mipya ya kisasa ya kuweza kushambulia ambayo haina defense, haina ulinzi. Kwa hiyo hapo utaweza kujua kwamba Zircon, hypersonic missile, Sarmat, Bulavan na mengineo ambayo Putin anayo sasa hivi yalikuja as counter move kwa Marekani kuamua kujitoa katika ule makubaliano na kutengeneza mifumo ya ulinzi. Kwa hiyo Mrusi akatengeneza mifumo ambayo haiwezi kuzuilika.
Sijui tuna join dots, tunaenda pamoja. Professor Sachs anaelewesha mtiririko wa matukio. Baada ya kujitoa pale, Marekani akaanza kuweka Aegis Missile Defense System. Aegis Defense System ni hiyo mifumo ya kuweza kulinda dhidi ya makombora, especially ballistic. Akaweka Poland ambayo ni jirani kabisa ya Mrusi, akaweka na Romania. Hizi ni nchi ambazo ziko karibu kabisa na Mrusi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba iwapo Mrusi atafire intercontinental ballistic missile, makombora yale makubwa ambayo yanatoka kwenye bara moja kwenda jingine, yanatakiwa yatoke Urusi yaende mpaka Marekani, na Marekani pia intercontinental ballistic missile. Sasa yanapokuja haya aina ya mizinga strategic ballistic missiles, kuna aina tatu. Kuna moja inaitwa silo based or land based, ambayo yanahifadhiwa kwenye ardhi na yanatoka kwenye ardhi kushambulia. Ya pili ni air launched, ni ambayo yanashambulia kutoka kwenye ndege, vitu kama B-52, vitu kama B-1 upande wa Marekani, au Lancer bombers, B-1 Lancer za Marekani, na sasa hivi ametoa ndege yake mpya ambayo ni B-21 Raider. Hizi ni strategic bombers ambao hakuna nchi nyingine yote duniani ambaye anazo. Upande wa Mrusi ana T-160 Tupolev, ana T-95, ana T-22 Blackjack bombers. Ni maaina ya long range strategic bombers ambazo zinaweza zikapeleka mizinga ambayo ni air launched. Alafu ya tatu inaitwa submarine launched, zinakuwa zinashambulia kutoka kwenye submarine na zinaitwa the Triad Nuclear Defense System or the Triad Nuclear Deterrence System. Kuna mifumo mitatu ya mashambulizi. Maana yake ni nini? Hizi defense system ambazo Marekani kaweka Poland na Romania na nchi zingine ambazo aliongeza hapo baadaye, silo based or land based ballistic missile defense system zitakapoanza kushambulia kutoka katika Urusi, Marekani anaweza akazi-intercept, anaweza akazidungua wakati ndo mwanzo zinaanza safari, kabla hata hazijafika juu, kwa sababu zinabidi ziingie katika anga, zitoke kwenye anga ya dunia ziingie kwenye space afu zianze kurudi. Kwa hiyo anaweza akazishambulia mwanzo wakati ndo zinaanza kuruka kutoka kwa Mrusi. Kwa hiyo utaelewa madhara ya hichi kitu. Ndio maana Mrusi analalamika musieke mizinga. Marekani anasema this is for defense, kwa ajili ya ulinzi. Anaambia unajilinda kuhusu nani? Yeye anasingizia Iran, ila ukweli sio. Na hizo ni dual purpose. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kujilinda, lakini unaweza kutumia kwa ajili ya kushambulia, kwa maana kwamba Marekani anaweza akamshambulia Mrusi kutokea Poland na Romania kwa ndani ya dakika 9, 10 au 5, kwa sababu muda wa intercept, kuna kitu kinaitwa window of intercept, muda ambao rada inahitaji kwa ajili ya kudetect, kuitambua, kutrack, kuifuatilia na kuintercept na kuweza kuitungua unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hapa Marekani anakuwa na advantage ya kumshambulia Mrusi na Mrusi anakuwa kwenye disadvantage. Mwaka 2004 nchi 7 zingine zikaingizwa tena NATO. Mwaka 2007 Putin kwenye Munich Security Council alitoa historia moja ya, na nadhani kuna umuhimu tuje tuipitie, kwa sababu watu wengi hawajai kuipata nafasi kuisikiza hii speech. Itabidi nitafute muda nikae niongelee. Alitoa speech nzito sana. Akasema kwa ufupi kabisa, komeni, sitisheni, siteni, msifikirie kabisa kuingiza Ukraine NATO. Akasema hii ni mpakani kwetu, hatuto ruhusu Ukraine kuingia NATO. Na wale ambao kumbukumbu zao ni ndogo kidogo au ni mbovu kidogo, mkuu wa NATO kashaialika Ukraine ijiunge NATO, na kabla hivi vita kwa mwezi mmoja Ukraine walipitisha mswada kwenye bunge lao la kuruhusu Ukraine ijiunge NATO, na ni moja ya sababu au red line ya mwisho ambayo ilipelekea majeshi ya Russia kuivamia Ukraine, na lengo lake ni kuhakikisha Ukraine haijiungi NATO. Mtu anaweza kusema unaongea kwa upande wa kuitetea Urusi. Mimi niko upande wa facts and logic. Bill Burns ambaye sasa hivi ndo mkubwa wa CIA, yani alikuwa ni mbalozi wa Marekani ndani ya Urusi, aliandika makala yake ambayo ni maarufu sana dunia nzima, Niet, maanake no means no, kwamba Ukraine isihusishwe kwa njia yoyote ya kuingizwa NATO. Jeffrey Sachs anaeleza, anasema shida ya Marekani, anaamini yeye ndo superpower peke yake duniani, kwa hiyo anaweza kufanya chochote anachokitaka bila kujali mwengine, wala haogopi kwamba kuna mtu yote anaweza akaenda dhidi yake. Na ukweli Kwa miaka kadhaa nyuma ilikuwa ndo hiyo, alikuwa anafanya anachokitaka. Kavamia Afghanistani, kaingia Iraq, kamtoa Saddam kwa Gaddafi, kamtoa, kaingia Belgrade. Walituma kabisa wanajeshi wao SEAL team, wakaenda wakamkamata Slobodan Milosevic, wakamchukua wakampeleka ICC. Walikuwa wanafanya chochote wanachokitaka bila kupingika. Ila you do that long enough, unapoifanya kwa muda mrefu, watu wanaanza kuamua kwamba kumbe wewe ndo umeamua kwenda njia hii, ngoja na sisi tutafute mifumo yetu. Na hapa ndo utakuja kugundua Putin ameiongoza vizuri kiasi gani Urusi kutokea ilivyokuwa dhaifu mpaka sasa hivi inaweza kwenda toe to toe na inaweza kumdindia Marekani. Na sio Marekani, inadindia nchi zaidi ya 46 kwa wakati mmoja, kwa sababu Ukraine inasaidiwa na nchi zaidi ya 46. Sachs akaelewesha, akasema Bush, wakati wa utawala wa Bush, Bush akasema tunataka Ukraine ingie NATO. Ila sasa changamoto ilikuwa ni hivi, wao wa Ukraine wenyewe hakutaka kujiunga na NATO, walikuwa wako happy, wameridhika kuwa a neutral state, kwa sababu makubaliano ya kipindi chote kwamba Ukraine ibaki kuwa neutral, kama vile Finland, Sweden kipindi cha nyuma kabla ya juzi kujiunga NATO walikuwa ni neutral state. Hata kipindi cha Cold War walikuwa hawako upande wa Urusi, USSR, wala upande wa Marekani na NATO. Kwa hiyo Ukraine kwa miaka yote walikuwa ni neutral state na raia wao walikuwa wako happy tuendelee kubaki neutral state, kwa maana kwamba tunaweza tukashirikiana vizuri na Mrusi na vile vile tunaweza tukashirikiana vizuri na Ulaya na nchi za Marekani. Kwa hiyo Bush alivyotaka kwamba Ukraine iingie kwenye NATO, raia wao hawakutaka, walikuwa wameridhika na hali iliyopo kipindi hicho. Na kiongozi ambaye ndo alikuwa anaongelea na kusimamia mada hii alikuwa ni Viktor Yanukovych, na wa Ukraine wakamchagua kidiplomasia, kisiasa, akaingia kihalali madarakani. Marekani wakamgeuza Viktor Yanukovych kuwa ni adui na wakaanza kumtengenezea zengwe kwamba ni kibaraka wa Urusi, na wakati yeye alikuwa anashirikiana na pande zote mbili. Kwa wale ambao kwa bahati mbaya mnasikiliza mainstream media, mtakuwa mmesikia story ya upande wa pili kwamba Yanukovych alikuwa ni kibaraka wa Urusi, lakini ukweli ni kwamba alikuwa yuko neutral kwa pande zote mbili. Kwa hiyo Marekani as usual, kwa kutumia CIA wakatengeneza machafuko, wakatengeneza maandamano. At the end of the day, Fuse, tunaenda kwenye facts and logic, utaamua mwenyewe. Na haya ni maneno ambayo nayanukuu kutoka kwa Professor Jeffrey Sachs. Marekani kutumia CIA wakatengeneza machafuko Ukraine, wakatengeneza maandamano. Viongozi wa Senate ya Marekani, jiulize, wabunge wa Senate ya Marekani wakaenda Ukraine na wakashirikiana kwenye maandamano na wakasema kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi 100%. Sijui unaelewa? Mbunge au senator wa Marekani anatoka Marekani anakuja mpaka Ukraine, anashiriki kwenye maandamano dhidi ya Viktor Yanukovych, rais aliyechaguliwa kidiplomasia na kisiasa na kihalali, na kusema kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi 100%. Na haya yote ni Kiev, katika mji mkuu. Victoria Nuland akawa anagawa biskuti kwa wanaofanya maandamano, waandamanaji. Kwa hiyo kuna Nuland, kuna maseneta wa Marekani wanakuja kwenye maandamano na kuambia sisi tuko pamoja na nyinyi na kuwasupport, mumdondoshe huyu rais ambaye anataka neutrality. Kwa hiyo kilichotokea, wakampindua rais aliyekuwa amechaguliwa kidemokrasia. Profesa Jeffrey Sachs anasema mwaka 2014 ndiyo hivi vita vilipoanza. Na nukuu maneno ya Profesa Jeffrey Sachs ambayo kayasema katika wiki kadhaa tu zilizopita hapa kwenye interview na Tucker Carlson kwamba mwaka 2014 ndio hivi vita vilivyoanza, hivi vya Ukraine. Naomba nikuulizeni mwanafuse, ni mara ngapi ambavyo nimesema katika makala ndani ya miaka miwili ambayo tumekuwa tuko pamoja katika safari yetu ya kuelimishana kwamba hivi vita vilianza 2014? Ni mara ngapi nimekuwa nikiyasema haya? Kwa hiyo Profesa Jeffrey Sachs kaja kupigia mhuri wa uthibitisho wa mambo ambayo tumekuwa tunayasema Fuse. Baada tu ya kumuondoa rais wa Ukraine aliyechaguliwa kihalali Victor, serikali ya Marekani ikaitambua serikali iliyoipindua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia Ukraine, kwamba tunaitambua serikali hii iliyopindua serikali. Ila sasa naomba tuangalie, to join dots na tutumie logic. Niger, Mali, Burkina Faso na nchi zingine walipofanya mapinduzi, Marekani wakasema hizi ni serikali batili na kilichotokea ni batili. Mnaona double standard ambayo ndo DJ Sma siku zote niko dhidi ya. Na hivi ndo vitu ambavyo niko dhidi ya serikali ya Marekani. Ila watu wenye uelewa mdogo watakwambia wewe huwapendi wa Marekani.
Hivi ndo vitu ambavyo Wamarekani wanavifanya vinanifanya mimi nisiunge mkono na niwe dhidi ya serikali ya Marekani, sio raia wa Marekani, serikali, na ni watu wachache ambao ndo wanafanya maamuzi haya. Profesa Jeffrey Sachs akasema Mrusi akaichukua Crimea, ambapo Mrusi na USSR walikuwa wana bandari yao ya kijeshi, naval base Sevastopol, tangia mwaka 1783. Hiyo imekuwa ni eneo la Mrusi na naval base yake imekuwa iko pale. Kukatokea machafuko, akagusia Minsk Agreement 1 pamoja na Minsk Agreement 2, na akasema kipindi hichi Mrusi alikuwa hataki kuchukua hata futi moja ya ardhi ya Ukraine. Yeye alikuwa anataka kuwe kuna serikali mseto ambayo ina autonomy, na alichokifanya yeye ndo anachokifanya katika nchi yake ya Urusi. Kuna autonomy Chechnya na baadhi ya maeneo mengine ndani ya Urusi. Kwa hiyo alichokuwa anataka is the same thing, japokuwa mainstream media inatengeneza kwamba Mrusi alikuwa anataka au Putin alikuwa anataka kumega eneo la Ukraine ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nilishaongelea na Minsk Agreement 1 na 2 zipo, nenda kazisikilize, na hata kama umesikiliza, ukisikiliza tena itakufungua akili, kwa sababu kuna vitu ambavyo utaweza kujoin dots na vita make sense zaidi sasa hivi. Kwa hiyo akaongelea hiyo. Kingine alichokigongea akasema mkuu wa NATO anasema Ukraine itajiunga na NATO. Sasa Jeffrey Sachs anasema, mimi akimaanisha Jeffrey Sachs, nasema Ukraine haitotokea kujiunga na NATO bila kutokea vita vya nuclear. Yaani kwa maana kwamba Mrusi kamwe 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 hatoruhusu Ukraine ijiunge na NATO. Na wao wanajua. Kwa hiyo ndo maana wanaitumia Ukraine kumprovoke makusudi Mrusi na Putin ili hivi vita vitokee. Tucker Carlson akasema hivi, kwa nini Marekani haongei na Mrusi kumaliza hivi vita? Professor Sachs anasema kwa sababu Marekani walicheza kamari wakiamini wingi wa silaha na wingi wa mali na kutumia maisha ya watu wengine, yani sio, they don't have skin in the game, kwamba wao hawatopeleka majeshi yao kuuliwa, watatumia majeshi ya watu wengine ambao ni Ukraine. Mali, silaha na kutumia majeshi wa Ukraine vitawapa ushindi dhidi ya Urusi. Ila imebuma, kamari yao imebuma, wameliwa, wamepoteza. Jeffrey Sachs anasema, na hii sio mara ya kwanza kamari zao kubuma. Akatolea mifano Vietnam, akatolea mfano Syria, akatolea mfano Libya. Anasema viongozi wa Marekani kila wakikutana wanajadiliana kutuma silaha. Hakuna hata mara moja wamejadiliana tukae mezani na Putin na Urusi kujadiliana jinsi ya kumaliza hivi vita. Naomba nikuulize, ushawahi kusikia hata mara moja serikali ya Marekani ikisema tunaialika Urusi ije tukae mezani tujadiliane tumalize hivi vita? Tucker Carlson anasema katika uongo ambao watu wanadanganywa, ni uongo mkubwa, ni uongo kwamba Ukraine itashinda hivi vita na kwamba Ukraine itajiunga na NATO. Hivyo vitu viwili anasema ni uongo. Cha kwanza ni Ukraine kushinda hivi vita ni uongo, na cha pili ni Ukraine kujiunga na NATO ni uongo, haitokuja kutokea. Jeffrey Sachs anasema Marekani tulipowekea vikwazo Urusi iliamini kwamba Urusi itabomoka, ila kiuhalisia ukitoa Marekani na EU na baadhi ya nchi chache, let's say kama Japan na South Korea, nchi nyingi duniani hazikuweka vikwazo na zinaendelea mahusiano mazuri kama kawaida na Urusi. Hivi unajua, ukitoa nchi za magharibi ni kasehemu kadogo sana duniani. Kuna nchi nyingi zaidi ya hizo nchi za magharibi ambazo hazina maono kama maono ya nchi za magharibi. Japokuwa hizo nchi chache ndio zina impact kwa sababu zina uchumi mkubwa, lakini pia kuna nchi zingine zenye uchumi mkubwa ambazo haziendani na maono yao. Sikia hii kauli. Brzezinski, ambaye ndo kama mastermind wao, alisema kitu ambacho cha msingi sana. Professor Sachs anasema Brzezinski alisema kitu ambacho kamwe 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 hatutakiwi kukiruhusu ni kufanya Urusi na Mchina washirikiane na wawe kitu kimoja. Yaani walisema hizi nchi mbili zikishirikiana na zikaungana zikawa nchi moja, sisi tumekwisha. Na ndo kinachotokea sasa hivi, Urusi na Mchina wako kitu kimoja, na ndo maana mnaona wimbi la mabadiliko duniani kote ni kwa sababu ya hizi nchi kubwa mbili kushirikiana. Katika vitu vingine ambavyo ameviongelea, akaongelea historia ya Nuland, Victoria Nuland na Bush na umuhimu wake wa kuelewa sera za Obama. Professor Jeffrey Sachs akaongelea deep state.
Ya Marekani ambayo ndo siku zote ukisikia naongelea Marekani ujue ndo hawa, ilivyomuua John F. Kennedy ambaye alikuwa ni rais wa Marekani, na akasema marais wa Marekani hawawezi kwenda kinyume na deep state. Vitu vingine alivyoongelea, akaongea kwamba Marekani ilipoamua kumuondoa Assad wa Syria na kuitumia CIA kwenda kutengeneza jihadis na kuwawezesha wale kina ISIS, ISIL, sijui Daesh, walitengeneza vingi vikundi vingi vya kijihadist. Wakati wao Marekani wameamua kufanya hili zoezi, UN, Umoja wa Mataifa, wakafanya maongezi ya pande zote mbili, kwa maana kwamba walichukua upande wa serikali wa Bashar al-Assad na wakachukua upande wa upinzani wakawaweka mezani, wakafanya maongezi na pande zote mbili zikakubaliana kuwe na amani na jinsi mambo yatakavyokuwa. Umoja wa Mataifa ukakubali, nchi moja tu ndo iliyokataa. Nadhani ukiotea tayari unajua. Siku zote tunaona miswada ya kusitisha vita Israel na Palestina vikipelekwa kwenye Baraza la Usalama, ni nchi moja tu ambayo ndo kazi yake kukataa. Kwa hiyo na hii pia wakakataa. Kwa sababu gani? Walikuwa na malengo. Kungekuwa kuna amani wasingefikia malengo yao. Akasema Professor Jeffrey Sachs kwamba kuna list ambayo ya kuondoa serikali na viongozi Middle East, kwamba hawa viongozi wote wanatakiwa waondoke. Na ukiangalia unakuja ukijoin dots unaona kwamba kuna rais fulani aliondolewa, nani aliondolewa, nani aliondolewa, yote ndani ya Middle East. Mnakumbuka Tunisia kilipotokea Arab Spring, mnakumbuka Egypt wakamtoa Hosni Mubarak, mnakumbuka Arab Spring ilivyoendelea kusambaa. Kwa hiyo kuna wengine wanatoa kwa Arab Spring, kuna wengine wanatoa kwa kijeshi, kuna wengine wanatoa kwa coup. Akagusia Marekani ilivyomuondoa Gaddafi na kusababisha vita Libya kwa zaidi ya miaka 13 mpaka leo hii vita hivyo vinaendelea. Sasa katika kitu ambacho nilikuwa sikijui nimejifunza kwenye interview hii ni kwamba Jeffrey Sachs alikuwa ni mshauri wa Gorbachev katika miaka ya 90 na 91. Huyu anayeongea hapa ndo alikuwa ndo mshauri wa rais wa mwisho wa USSR, wa Soviet, kabla ya kumalizika kwa vita vya Cold War na kusambaratika kwa Soviet Union. Kwa hiyo alikuwa na direct access ya viongozi wa juu kabisa wa Soviet Union, lakini alikuwa na direct access ya viongozi wa juu kabisa wa Marekani. Ndo maana kauli zake zina uzito sana. Kama wewe unataka kubisha, bisha, lakini sisi hapa Fuse tunaongozwa kwa facts and logic. Kama unataka kubishana naye, bishana naye at your own idiocy. Lakini sisi hapa Fuse tunaongozwa kwa facts and logic. Huyu ni mtu ambaye kauli zake ukizibishia. Na akaelezea katika kitu ambacho kilikuwa cha kihistoria, sitokuja kutosahau kabisa tukio, ni kwamba tulikuwa tuko Kremlin, Moscow, ukafunguka mlango, akaja Boris Yeltsin ambaye ndo alikuja kuwa rais wa kwanza Urusi baada ya kuvunjika kwa Soviet. Akasema nyuma ya mlango ule kuna majenerali wote wakubwa wa Soviet Union na wote tumekubaliana kwamba tuimalize USSR. Kwa hiyo nakuja kukutangazieni kwa hapa rasmi kwamba kuanzia sasa hivi USSR, umoja wa Soviet, umeishia hapa. Hii ilikuwa hata kabla ya kwenda kwenye public kutangazwa kwenye TV. Kwa hiyo utakuja kuona huyu ni mtu ambaye ana direct access of the highest level. Anajua viongozi wa juu na anaijua historia. Tucker Carlson akamuuliza swali very interesting. Akamuuliza swali ambalo nina hamu ya kujua jibu la Professor Jeffrey Sachs. Akamuuliza na nukuu, "What do you make of Putin?" Kwamba profesa, unamchukuliaje Putin? Hii tujiandae kwenye part 2. Kwa wana Fuse tulioanza nao toka mwanzo wa Fuse, huu ni ushuhuda wa mambo mengi ambayo tumekuwa tukiongea hapa ndani ya miaka miwili. Professor Jeffrey Sachs amekuja kupigia muhuri wa uthibitisho kwamba Fuse tunaongozwa kwa facts and logic, na muda ndo huwa unakuja kuthibitisha vitu vingi sana ambavyo tumekuwa tukiviongea. Na hapa ikumbukwe, hii ni part 1. Hii interview ni ndefu, ina masaa mawili na kuna vitu vingine ambavyo ni vya msingi, lakini nimeviruka kwa sababu sikutaka iwe ni ndefu sana. Nilitaka tu kumfikishia kwanza mtu ambaye haelewi Kiswahili, nimtafsirie apate idea ya interview kilichoongelewa, lakini pia nitoe ku read between the lines na kujoin dots ya maneno aliyokuwa au information alizokuwa anazitoa Professor Jeffrey Sachs. Na huyu ni mtu mzito sana. Tucker Carlson hafanyagi interview yoyote yoyote, ili mradi tu ni mtu. Sasa jibu la Professor Sachs baada ya kuulizwa unamchukuliaje Putin liko very interesting, na kuna kitu kakiongea ambalo ukielewa Utamwelewa kwa nini Putin ana perform jinsi anavyo perform. Tukutane kwenye part 2.
And as usual, kwa wale ambao wanapenda kuchat na kukutana na wanafuse wenzio au wapenzi wenzio wa geopolitics, wakakaa wakadiscuss, watu ambao wana interest moja, watu ambao wana mtazamo mmoja, japokuwa wanaweza wakawa na taswira tofauti, lakini mnaweza mkakaa mkadiscuss, mkachambua vitu pamoja, mkabadilishana mawazo. Kwenye group yetu ya Fuse Discussion lipo
la WhatsApp. Kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga, utaratibu uko hivi. Lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu. Kwa hiyo 2,000, 2,000, 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye group ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kukutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Smart 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smart 255, Snapchat DJ Smart 255.
DJ Sma.
Easy.